Jina langu Habiba Musa, mimi ni mgongaji wa mawe hapa Hiari. Nimehangaika, nimeona bora nigonge mawe beba kusomesha, nisaidia kusomesha.
Uhali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga na Nje Pwani. Kama kawaida, mwana na Nanyenjemanga huwa sikai sehemu moja, anaendelea kupita kila sehemu ili niweze kukuletea vitu vizuri zaidi. Na safari hii Nanyenjemanga nimepata bahati ya kufika maeneo ya Hiari hapa kata ya Mayanga, na nitapiga stori na dada zangu ambao wao shughuli zao kubwa ni ugongaji wa kokoto. Karibu sana uweze kuungana nami, na hii ni Mtwara Online TV na langu jina ni Amina Ali. Naweza kuambia kwamba leo nimetembelea hapa Hiari kata ya Mayanga, nimekuja kuzungumza na dada zangu ambao wao shughuli zao kubwa ni ugongaji wa mawe. Karibu sana uweze kuungana nasi ili uweze kuenjoy. Ehe, dada yangu hapa, karibu sana.
Asante sana. Jina langu Habiba Musa, mimi ni mgongaji wa mawe hapa Hiari. Nimehangaika, nimeona bora nigonge mawe beba kusomesha, nisaidia kusomesha.
Hii shughuli ya ugongaji mawe labda ulianza, yani ni una muda gani tangu umeanza hii kazi ya ugongaji wa mawe?
Hii kazi ya kugonga mawe nimeanza tu mwaka huu, na tangu nimeanza na kama miezi mitatu hivi.
Kumbe sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana.
Na ni kipi ambacho kilikusukuma ukasema labda sasa ninaamua rasmi kujiingiza kwenye shughuli ya uandaaji wa hizi kokoto?
Tegemea na hali niliyokuwa nayo ndani, changamoto. Nimekaa nikaona ngoja kwanza, kwa vile nasomesha ndio inanisaidia mwenzangu, bora nikaingia kwenye mawe kugonga. Gonga nikipata 200 200 nasaidia kwenye kusomesha watoto.
Kwa ni shughuli ambayo yani inakuwezesha kusomesha watoto.
Watoto.
Na watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wanne. Kumbe umri umeenda kidogo.
Umeenda.
Nikaona kama bado kasichana kasichana.
Bibi.
Bado bwana hujafikia kwenye hatua ya ubibi. Na kwenye shughuli hii ya ugongaji wa kokoto hasa ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo?
Tunakutana nazo changamoto tu nyingi, tunajigonga, tunaumia kifua, ni hata ndani mna asili utakuta kama mnanuka damu hivi, utakohoa, ukikohoa Vumbi vumbi lile.
Na vumbi.
Mkononi.
Na baba yeye anafanya shughuli gani labda?
Yeye shughuli zake kukata miti tu.
Ni mkataji wa miti. Mbali na hii shughuli ya ugongaji wa kokoto, labda ni kitu gani kingine ambacho wewe unafanya katika kujiingizia riziki?
Ni kulima.
Ni mkulima pia.
Kulima tu.
Sasa unalima saa ngapi wakati muda wote upo kwenye kokoto?
Kokoto zi kiangazi, kulima kifuku.
Kwa hiyo yani huwa mnaenda kwa msimu. Kwa nini kifuku huwa muendelezi shughuli za kokoto?
Naona kama labda tutaendeleza mwaka huu tulipoanzia hapa, inawezekana tu kwamba tukisharudi kulima basi tutakuwa tunaendeleza kifuku. Kabla tujaanza muda mrefu kiwanda hiki.
Wenyewe wanakuambia kiwanda hiki. Kwa nini mnapaita wenyewe kiwanda?
Tunaita tu kiwanda kwa sababu tunapokutana.
Na bei halisi, yani bei ya hapa hasa au tuseme bei ya kokoto huwa mnafanya kiasi gani?
1200 plastiki kubwa.
Ndoo kubwa 1200.
1200.
Kwa siku una uwezo wa kugonga kokoto ukafikisha labda ndoo ngapi?
Inategemea.
Aha.
Inawezekana mwingine anaweza kagonga ndoo, unaweza kagonga kwa kutwa ndoo 20 au 10, 15, ile inategemea na wepesi wa mtu.
Sasa inakuia vipi vigumu au unawezaje kufanya hii shughuli ya ugongaji wa kokoto tukiangalia na una mtoto mdogo ambaye bado ananyonya?
Ndio hapo sasa ndio maana ninaposema inategemea. Wengine waliokuwa so, yani kwa mimi hapo siwezi nikafikisha, sidanganyi kufikisha 10, naweza nikafikisha 5 basi kutwa nzima kwa sababu ninanyonyesha.
Mdau wa Nanyenjemanga Nje Pwani, umeweza kumsikia dada yetu hapo mwenyewe anakwambia pamoja na kwamba ana mtoto mdogo lakini haiwezi kumkwamisha yeye kuendelea na shughuli zake za kokoto. Endelea kuwa nasi, usiondoke, tutarudi tena. Na hii ni Mtwara Online TV. Aha. Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Asha Muhammad. Kuja hapa nagonga mawe. Kwa kifupi sijakuja kusema nimegonga mawe, ila nimeolewa ndio nikaamua bora nigonge mawe, maana kukaa nyumbani na kugonga mawe tofauti.
Kumbe shemeji yupo. Kajua uko single.
Hapana.
Sasa shemeji anakubalia vipi mke wake ametoka, yeye yupo nyumbani, wewe umekuja kugonga mawe?
Hapana, yeye hawezi akakaa nyumbani, anajishughulisha na kazi zingine. Yeye ndo akaniambia nenda na wewe jishughulishe nagonga mawe.
Kwa kikubwa kilichokushawishi kuja kujiingiza kwenye hii shughuli ni kukwepa ule muda wa kuwa nyumbani.
Muda wa kukaa nyumbani kaona bora tu nije najipotezea huko muda nagonga mawe.
Sasa kwa kumalizia pale, wadau wa Nanyenjemanga ambao wanakutazama kupitia Mtwara Online TV, lakini pia mabinti wenzio, kina mama ambao wako nyumbani, kipi ambacho unaweza ukawaambia kupitia hii shughuli yako ya ugongaji wa kokoto unayoifanya?
Maana na wao lazima wawepo waje wagonge mawe. Tunaambia jamani, bora tukagonge mawe kuliko kukakaa nyumbani. Unajua utapata 200 ya kusukuma maisha, utapata hela. Twendeni, tunajikusanya, tunakuja kugonga kokoto saa 10 ni tunarudi.
Kwa hiyo wameweka muda rasmi wa kurudi ambao ni saa 10.
Kwa kuta wazee nyumbani.
Uwapikie tena, shemeji atakula.
Anataka kula, anataka asubuhi umepika chai umeweka huko, baada cha usiku bidi mkakutane, mjadiliane, mnafanyaje, tunafanya hivi, tunafanya hivi, maisha yanaenda.
Ikitokea kwa mfano leo hii shemeji pale amekosa kazi kabisa, amekaa tu nyumbani, wewe ndio inabidi uje hapo ugonge kokoto ili maisha yaende, unaweza ukamhudumia kweli?
Tutagonga, ila nitapochoka nitamwambia nimeshindwa kugonga mawe, na wewe jishughulishe na kazi.
Kwa hiyo utavumilia sana.
Sitavumilia.
Sasa kwa kumalizia, kipi ambacho unaweza ukawaambia wasichana wenzio sasa kama ushauri, ukiwa kama mdada ambaye pamoja na kwamba una ndoa yako nyumbani, lakini ukasema hapana, lazima nimsaidie mume wangu majukumu, kipi ambacho unaweza ukawashauri?
Kwa shauri tufanye tu kazi kina mama. Wasikae nyumbani. Hata usitegemee badi mume wangu anafanya kazi, wewe ukakaa nyumbani ukabweteka. Siku nyingine mwanamume anaweza ukakosa, kaja mteja ukapata hela, unasukuma maisha na watoto wataendelea shuleni.
Waambie sasa kwa Kimalaba pale kwamba pamoja na kwamba mimi ni piskali lakini sijakaa nyumbani na nimeolewa, ila nafanya kazi zangu.
Ongerudia tena.
Kwa kilugha chetu kile cha nyumbani sasa tunataka uambie kwamba pamoja na kwamba mimi ni mrembo piskali lakini na nimeolewa, sijakaa nyumbani, nimekuja kugonga kokoto.
Unajua mi nimeolewa ila sijakaa nyumbani, nagonga kokoto. Sasa wasichana wenzangu msionekane nyie mpatite rangi ndio mfanye kazi, mnasema tunaligonga nyundo. Mazingira haya hayafai, tufanye kazi tupate maisha.
Kumbe wanawaambiaga mnajigonga nyundo.
Tunajigonga nyundo, tunajigonga nyundo, tutafanya kazi ya utumwa ya mayanga, kazi ya kufanya bidi tufanye kazi, msione kama mpata rangi nyeupe kaona mna juani mtadimba, basi hapana. Wasijikute mnakaa nyumbani na rangi.
Nao mdau wa Nanyenjemanga Pwani, umeweza kumsikia dada yetu anatupasha hapo kwamba usijikute wewe ni piskali unawaka rangi ya mtume ndio ujifanye wewe unataka kukaa nyumbani, hautaki kuja kugonga kokoto. Ulikuwa na mimi mwananchi manga wako Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena, chao.